I'm thankful to God for giving me these marks. I was expecting above, I was expecting a 430 and above, but I'm still comfortable with these marks. I'm thankful to my God. I thank my teachers for always being there, always helping me when I'm in need, always being to my beck and call. I thank my parents. They have always been there providing the needs I need, everything I need for school. And despite the challenges of COVID-19, and despite the fact that we've had a lot of violence during elections, and because of 2017.
Tumekuwa na wakati mwema na yeye, amekuwa mtoto mtulivu, mtoto mtiifu, na nashukuru Mungu kwa ajili ya kutupa hizo marks ametupatia 406. It wasn't a joke. So kupata hizo, sisi tunainua Mungu, tunasema ni asante.
Lakini tulikuwa tunatarajia akuwe juu, isipokuwa ni hii mambo ya COVID ilikuja na mambo ya kusumbuka, mambo ya kutembea, kuhamahama shule, hata angekuwa vizuri. Lakini tumeshukuru kwa hiyo mask amepata, na tunaomba Mungu tu atupee ile shule alikuwa naomba aende.
This day we are thanking God for the results that we have received in this school. We had a mean of 342.83. Our top student was Bravin Brian, who scored a total of 405. We had 3 learners who are having above 400. 87 of our learners got 350 marks and above. And we had a total of 209 students. Only one got below 250.
Kile naweza sema ni ya kwamba tunashukuru Mungu kwa kupata result kama hii, kwa sababu ukiangalia vizuri kupata a positive deviation of 1.14 is not a joke, given that we had a population of more than 200 students. So tunashukuru Mungu sana kwa hiyo. Again, for the teachers of Hambale Primary School, thank you so much for the good.
My name's Almasi Jerry. I'm 14 years old and I've gotten 403 marks. I would really like to go to Alliance Girls High School. That has been always my dream school. And when I grow up, I would like to be a scientist so that I can find vaccines and cures to those diseases that are not cured.
Thank God for this far, because it has not been an easy journey. We've gone through many challenges. And my dream school is Mang'u Boys High School because I want to pursue aviation when I grow up. And also a special thanks to my parents, teachers, siblings, and all the people who supported me. Mostly, above all, God has been with us throughout the journey.
Ndio mtoto wangu afike kukalia mtihani wake ya class 8. Bahati mbaya ama nzuri kwa Maulana, alimuita baba yake. Aligonjeka kansa, muda mdogo mfupi tu kidogo akaenda. Ilirudisha mtoto wangu nyuma kimasomo. Alilia, akasema babangu hata nisomesha. Basi nikamwambia mtoto wangu tuko na Mungu. Mungu wa yatima na Mungu wa wajane. Atatulinda na atatuhifadhi. Na kwa hakika nimeona Mungu amenifuta machozi. Yeye analia sasa ni machozi ya furaha. Manake sikutarajia nitafika wakati.
Namrudishia shukrani Mwenyezi Mungu. Kwa shule yake nashukuru sana walimu kwa sababu wamekuwa wakakamavu, walijinyima vitu vingi, wakasaidia huyu mtoto na ndivyo ameweza kufaulu vile amefaulu hivi.
I'm very much, much, much grateful to the entire staff of this Vihiga Primary, led by the senior head teacher, Mr. Kolo, and all the entire teaching staff. Wamefanya kazi ya maana sana.
Mwanzo tulipoanza mtihani huu tayari ilikuwa tumebashiri ya kwamba mwaka huu Mungu akipenda, katika uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kupata mwanafunzi bora Kenya mzima. Na nashukuru ya kwamba Tumepata mtoto ambaye amepata alama ya 425 ambaye anaitwa George Morris. Tunamshukuru, nashukuru tena shule kwa jumla kwa kazi nzuri. Kama wanafunzi ambao walifanya mtihani ni wanafunzi 208, na nina furaha kuu ya kusema ya kwamba wote wameweza kupata matokeo yao. Tumeona pia alama ya 400 wanafunzi wameongezeka. Mwaka uliopita mwanafunzi bora wa shule hii alikuwa na alama ya 424, na vile nimesema mwanzo, mwaka huu mwanafunzi bora amekuwa na alama ya 425. Kenya mzima mwanafunzi bora alikuwa na alama ya 428, ambapo unaona ya kwamba sio mbali sana.
The top is 407 marks, followed by 203 marks. We have 386, 84, 387, 380s, there are about 20. We have posted impressive results, and the sky is the limit. In Vihiga Primary School, it is business. Even as you come in, this is the county school of choice. And we call upon the public that as we open the schools, tunaingiza watoto wapya kutoka grade 1.